Mtazamaji wa Miujiza Online TV, tunaendelea kuzungumza na vijana ambao tulikuwa tunaona hapo awali wakiwa wanacheza mchezo wa mpira wa mikono. Hii ni taasisi ya Go for Goal Center, Sports Center, ambapo tumeona vijana wengi wanafanya mazoezi, wanacheza mpira huu kwa ajili ya kuendeleza vipaji vyao na kufikisha ndoto zao ambazo wanazihitaji. Hapa niko na mmoja ya vijana hao ambao walikuwa wanashiriki kwenye michezo hapa. Tutakwenda kusikiliza yeye anaitwa nani, alafu mambo mengi hapo utajua kutoka kwake. Mambo mzima, unaitwa nani?
Poa. Mzima. Naitwa Yahya Juma Kizito.
Yahya Juma. Unasoma shule gani?
Mzando.
Ruzano. Sasa wewe leo umekuja hapa kwa ajili ya kucheza mpira wa mikono, si ndivyo?
Ndio.
Hivi ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe ucheze mpira huu?
Nimeupenda.
Umeupenda? Na unatamani kuwa kama nani?
Kama Anko Moshi.
Kama Anko Moshi.
Ndio.
Anko Moshi ni nani?
Ni kocha wetu mkuu.
Ni kocha mkuu.
Ndio.
Hapa nakuona umevaa jezi, imeandikwaje?
Wagner.
Imeandikwa Wagner.
Wagner.
Nini maana ya Wagner?
Ndio jina la timu letu.
Ndio jina la timu lenu. Na hiyo timu yenu ambayo mmeiandaa ina malengo gani?
Tuna malengo makubwa.
Makubwa.
Eh.
Yapi mtazamaji anataka kujua?
Tunataka tucheze tufikie hata tucheze hata nje ya nchi.
Mcheze mfike nje ya nchi.
Ya nchi.
Unawaambia nini vijana wenzio ambao uko nao siku hii ya leo?
Wapende kucheza huu mchezo.
Wapende kucheza mchezo huu.
Ndio.
Asante. Na mtazamaji, umesikiliza jinsi alivyoelezea vizuri kabisa. Ndoto zake yeye ni kufikia nje ya nchi ya Tanzania kwa kipaji chake hiki cha mchezo huu wa mpira wa mikono. Endelea kufuatilia, endelea kutazama Miujiza Online TV. Haya, tunaendelea kuzungumza na vijana ambao tuko leo nao hapa kwa ajili ya kusikiliza ndoto zao, kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho wao wanafanya. Si kikubwa zaidi ni mchezo wa mpira wa mikono. Hapa ni taasisi ya Go for Goals Sports Center. Nipo naye hapa kijana huyu ni binti mdogodogo kama mnavyomuona. Atakwenda kupiga naye story mbili tatu kumjua yeye anaitwa nani, alafu kwa nini anapenda kucheza mchezo huu. Mambo? Unaitwa nani?
Christina Biswasma Tenesi.
Unasoma shule gani? Darasa la ngapi?
La tatu.
Darasa la tatu. Kwa nini umechagua kucheza mpira wa mikono?
Kwa sababu inanifundisha kupata nguvu na heshima na kusaidiana na kuwapenda wenzetu.
Nani ambaye unampenda zaidi au nani unatamani kuja kuwa kama yeye baadaye?
Anko Moshi.
Kwa nini Anko Moshi?
Kwa sababu anatufundisha mchezo mzuri, anatupenda na tunampenda.
Ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa Kongowe. Hii ni taasisi ya Go for Goals Sports Center. Mimi naitwa Thuwaiba Seifu. Sambamba unatazama Miujiza Online TV nikiwa na Balkis Hassani. Tunakwenda kujadili hapa na kuzungumza kipaji hichi ambacho kinaendelea hapa kwa vijana mbalimbali. Lakini baadaye tutakwenda kumsikiliza captain ambaye anasimamia timu hizi za siku hii ya leo. Balkisi, tuna jambo leo la kuzungumza na watazamaji.
Ya, ni kweli kabisa.
Tunawaambia nini leo?
Yaani leo watazamaji ambao wanatutazama sisi tunatakiwa kuwaambia kwamba watoto wana vipaji, watoto wanatakiwa kuwezeshwa ili waweze kufikisha ndoto zao za mbeleni. Sababu tumekutana na watoto wengi kabisa hapa, lakini wakisema malengo yao ya mbeleni wanataka kutoka nje ya nchi, lakini wanahitaji kuwa watu wakubwa. Kwa hiyo vipaji visipuuziwe, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Basi tusiseme mengi sana kwa kupotezea muda. Ngoja tukuitie nani ambaye tunakwenda kuzungumza naye. Captain, karibu. Aha, usiogope. Watazamaji wanakutazama sasa hivi wa Miujiza Online TV. Wewe ni captain ambaye unasimamia vijana wenzio katika kipaji au vipaji vyenu ambavyo mnacheza mpira wa mikono. Nini hasa ambacho kimewafanya nyinyi sasa kuchagua kucheza mpira huu wa mikono?
Kwanza kwa majina naitwa Elizabeth Promise Siame.
Ndio.
Ni kapteni wa Team Fighter. Mimi kilichonivutia sana kucheza mchezo kwamba tunalindwa sana, sio kwamba wengine hawalindwi, lakini sisi tunalindwa.
Ndio.
Sasa inategemeana sisi jinsi ambavyo tunalelewa kupitia huu mchezo. Kwa hiyo ndio maana inanivutia sana nije nicheze huu mchezo.
Ndio.
Ndio.
Captain, je, wewe ni mwanafunzi?
Hapana.
Sio mwanafunzi.
Ndio, sio mwanafunzi.
Lakini umeamua kuchagua wakati wako au muda wako kuweka kwa ajili ya mchezo huu.
Ndio.
Una ndoto za kuja kuwa mtu yoyote baadaye?
Ndio.
Unatamani kuja kuwa nani?
Niwe mchezaji mkubwa ambaye ni mchezaji ni bora ambaye naweza nikategemewa na taifa.
Na taifa.
Ndio.
Basi katika kuwa mchezaji mkubwa lazima kuna mtu ambaye ukimtazama wewe unatamani kuwa kama yeye. Ni nani?
Natazama dadangu Zawadi yuko JKT sasa hivi anacheza vizuri.
Yes.
Ndio.
Anacheza mpira wa miguu.
Mpira wa mikono ambao anacheza mimi ndio.
Wa mikono. Kwa hiyo wewe hichi kitu kimetoka kwa kizazi, kumbe dada yako pia anacheza mpira huu wa mikono.
Ndio.
Balkis, una neno?
Yes. Na mimi nina neno nataka kujua kimoja, Captain. Najua wewe ni captain na unaendesha huo mchezo. Nilitaka kujua baadhi ya sheria ambazo unahisi ni ngumu wakati unawafundisha wenzio wanakopa wanakeuka kuzifuata. Ni sheria gani hizo?
Sheria ngumu kwamba mtu inabidi akidaka mpira asitembee. Lakini mtu abadi hadi aje auzoee huo mchezo, ni lazima sana utumie sana ili uweze kumfundisha aweze kucheza huo mchezo. Ndio.
Ndio. Sasa mimi ningependa labda na mimi ni join na nyie, vipi mwanze kunifundisha kwa sababu napenda kucheza lakini siwezi. Mnanisaidiaje?
Tunakusaidia wewe unakuja mazoezini.
Mazoezini.
Kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa tulikuwa tunafanya mazoezi pale Ngoma, tunafanya mazoezi tu ya kawaida, kwa hiyo unaendelea kujifunza mdogo mdogo.
Na mazoezi hayo ni ndani ya muda gani? Yani inaanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
Inaanza saa 12:30 na kuendelea.
Kwa hiyo
Ikifika saa 5 namaliza, mnapumzika. Kama kuna section mbili itimize hapa, kisha saa 5 mnaanza saa 9 kamili kuanza tena kufanya mazoezi.
ndio. Kwa hiyo na mimi nitakuwa vizuri tu na naweza nikaa kama wewe nikaweza kuwafundisha watu wengine.
Ndio na
Basi hongera sana. Mimi nimevutiwa na wewe, ni mtoto wa kike lakini pia una kipaji chako tofauti.
asante.
Hongera sana.
Asante.
Sasa Captain, umezungumza vitu vingi, mimi mwenyewe nimevipenda. Katika kila kitu ambacho mtu anakifanya lazima kuwe na changamoto. Changamoto zipi ambazo nyinyi mnazipitia mkiwa katika maeneo yenu ya kufanya mazoezi au mkiwa mna mechi mbalimbali, na mnawezaje kuzitatua changamoto zenu?
Ndio.
Changamoto ni kwamba kuna labda watu wanatokea mbali. Watu mfano labda wanatokea labda huko, tuseme labda mtu anatokea Mbezi hadi aje afike huku, kwa hapa atakutana na foleni hapo wote, nauli yenyewe inasumbua.
Foleni.
Ndio.
Labda wazazi wenyewe wengine wanasema mwanangu usifanye hiki, labda au anachelewa, maana unajua akija huku lazima kule atachelewa kurudi nyumbani.
Kuchelewa ile kurudi nyumbani. Ndio.
Kwa hiyo hapo tunaweza tukaweka hata labda kambi kwamba mtu akija kwao ni mbali, anakuja anaweka kambi, anafanya mazoezi hapa, akishamaliza kama hivi ndio tupo kwenye mechi, akishamaliza analala, kesho yake kule nyumbani anatoa taarifa.
Anakupa anafahamika. Ehe, lakini pia unawaambia nini vijana ambao wanakutazama sasa hivi?
Wafanye waje tujiunge, tufanye mazoezi, tunaweza, kila kitu kinawezekana.
Ndio.
Hata mimi pia sikuwa hivi, nilikuwa mdogo na nazidi kukua. Hata mimi hapa bado sijui, bado kuna vitu vingine najifunza ili niweze kujua.
Ndio, sasa nataka waambie kitu kimoja ambao wanakutazama sasa hivi, kauli mbinu ya Go for Goals Sports Center ni ipi?
Ni kujifunza, ni kupambana. Ushindi ni lazima, kupambana, lazima upambane ili uweze kufikia malengo, lazima upambane.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Dada hapa anakwambia lazima upambane, ukipambana basi unaweza. Tumalizane naye ili tuweze kuokoa muda kidogo.
Basi sisi tunasema asante, endeleeni kupambana, endeleeni kutimiza ndoto zenu, msikate tamaa. Kikubwa ambavyo mnakumbana navyo ni sehemu ya changamoto, na mjue jinsi gani mnazitatua.
Ndio.
Nakutakieni kila la heri.
Asante. Asante.
Hongera sana.
Mtazamaji, umetoka kusikiliza hapa tulichokuwa tunakizungumza au kupiga story mbili tatu. Alikuwa ni captain wa timu ambaye anasimamia vijana wenzie, naye pia ni kijana ambaye familia yake ndani yake kuna mtu naye anacheza mchezo kama dada yake mzazi. Kwa hiyo na yeye amependa kuiga kile ambacho dada yake anafanya, na ndio maana leo yuko hapa.
Ndio.
Sasa hivi tunakwenda kuzungumza na mwalimu wa hii taasisi ambayo inaitwa Go for Goals Sports Center.
Anafanya kitu kama hiko. Go for Goals Sports Center.
Mambo vipi?
Kuja katikati hapo, katikati.
Katikati yenu, katikati ya wanawake wawili.
Tushambulie.
Ndio.
Kama tulivyokuambia ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa Kongowe, na tunazungumza vitu mbalimbali. Tuko hapa kwenye viwanja hivi ambavyo tumeona vijana wengi wakiwa wanafanya shughuli au kipaji chao au vipaji mbalimbali ambavyo ikiwemo na kipaji cha mpira wa mikono. Tumezungumza na vijana hao, tumezungumza na captain. Sasa hapa mbele yetu tuna mtu mzito, wanasemaga mtu mkubwa. Lazima katika taasisi kuwe na mtu yule ambaye anasimamia mambo yote, ndio huyu hapa anafanikisha vijana waweze kuwa hapa siku hii ya leo.
Ndio. Ndio.
Sasa tunataka tukapige story mbili tatu, watu wengine ambao wanakutazama ili watamani, wazazi, watu mbalimbali, vijana waweze hata kuwaleta watoto zao au wenyewe kujoin na wewe ili waweze kutimiza vile ambavyo wao wanashindwa kuvifanya kutokana na changamoto mbalimbali.
Karibuni.
Ndio.
Unatuambia unaitwa nani, alafu tutakwenda kukuuliza maswali mbalimbali siku hii ya leo.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Moshi Ali Kasimu, watu wengi wamezoea kuniita Anko Moshi.
Ndio.
Mimi ndio Muasisi au mwanzilishi wa taasisi ya Go for Goals Sports Center. Niko na vijana mbalimbali. Leo tumekutanisha hapa shule zaidi ya 12. Tuna shule za msingi na sekondari, lakini pia tunazo senior teams. Lengo la kufanya event hii kwa siku ya leo ni kuwaita watoto wadogo ambao wanaanza kujifunza mchezo huu na wale ambao wamefikia kwenye level ya katikati na wale senior players, ili wadogo waweze kujifunza kwa wakubwa, lakini pia wakubwa nao waweze kuwasaidia wadogo wakati wanafanya makosa, wakati mchezo ukiwa unaendelea.
Ndio.
Lengo langu ama wito hasa kwa wazazi, napenda kuwaomba au nawashauri wawaruhusu watoto kushiriki michezo. Leo kwenye event hii kuna watoto zaidi ya 10 hapa inayoendelea, walikuwa juzi kwenye michezo ya mchezo wa mpira wa mikono ya shule za sekondari ya Afrika Mashariki, lakini miongoni mwao watoto hao kutoka Tanzania wamepata scholarship ya kwenda kusoma nchini Uganda free, wakitokea kwenye kituo cha Go for Goals Sports Center, kwa maana wanaiwakilisha Tanzania wakiwa nchini Uganda. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi na jamii kwa ujumla waweze kuwaruhusu watoto washiriki michezo. Ni faida, michezo ya miaka ya sasa hivi imekuwa ni ajira. Nafikiri hilo kila kitu kipo wazi kwa sasa.
Ndio.
Ndio, kwa hiyo vitu vipo kama hivyo.
Kipindi unaanzisha taasisi hii, haikukuia ugumu wowote wewe kuanzisha kitu kama hiki, kwa sababu ni kitu kikubwa, na unajua katika kila kitu ambacho mtu anakianzisha kuna changamoto. Sometimes wazazi labda kukuamini wewe, kukuachia vijana wao kwa muda mrefu ambao nyinyi mnafanya mazoezi, haikuletei shida yoyote?
Charity begins at home, wanasemaga hivyo. Ili kuweza kuweka mambo sawa, nilianzia nyumbani. Nilianzia nyumbani. Nilikuwa nikifanya programu hizi wakati huo nilikuwa nafanya kila Jumamosi, kila Jumamosi wakati naishi Dar es Salaam, lakini baada ya kuhamia Mkuranga mkoa wa Pwani, naishi karibu na shule. Kwa hiyo nikaanza kufanya programu kwenye shule ya msingi, na baadhi ya wazazi ambao wameanza kuona watoto walivyokuwa wamefanikiwa kwenye mchezo huu, sio sana, lakini kuna watoto 6 baada ya kumaliza tu shule ya msingi wakaenda form 1, mwaka uliofuatia wakapata scholarship ya kwenda kusoma shule ya sekondari ya Magnus, ambapo shule hiyo imetoa ufadhili wa ada kwa wanafunzi ambao wana kipaji cha mchezo wa mpira wa mikono wa kwenda kujiunga na hiyo shule. Leo tunavyozungumza hapa, ipo shule nyingine inaitwa Al Amin Secondary School, ipo uwanja wa Taifa. Mzazi yoyote ambaye ana mwanae ana uwezo wa kucheza mchezo wa mpira wa mikono, kwa maana handball, volleyball ama netball, ampeleke mtoto kwenye shule hiyo. Al Amin wanatoa ufadhili pia wa kufadhili watoto wana michezo. Kwa hiyo hii pia wazazi tuchukue kama fursa. Ugumu unakuwepo, of course hatuwezi kuepuka changamoto, lakini kinachotakiwa ni kuwaelimisha wazazi waweze kuelewa faida za michezo ili waweze kuwaruhusu watoto waende kwenye michezo.
Okay, sawa, tumesikia mambo mengi kutoka kwako, lakini sasa katika kuongelea tumeongelea zaidi kwenye mchezo wa aina moja ambayo ni mchezo wa mpira wa mkono. Tofauti na mchezo huo, ni mchezo gani ambao tunafanya katika taasisi yenu?
Sisi tuna michezo ya aina nne. Tuna mchezo wa mpira wa mikono kwa maana handball ndio huu, alafu tuna mchezo wa mpira wa wavu ambayo ni volleyball, lakini pia tuna mchezo wa dodgeball ambayo huu unachezwa, ukiangalia ni kama asili ya mchezo wa rede ambao hapa ukiweka watoto wengi wanaweza kucheza hapa nchini, lakini huu upo international zaidi. Lakini pia tunao mchezo wa mpira wa netball tunafanya kwenye taasisi yetu. Kwa hiyo wazazi na watoto wawaruhusu waweze kuja kushiriki kwenye michezo, ni faida kubwa sana kwa jamii yetu.
Sawa, kitu kingine ambacho tungependa kujua, nyie katika mazoezi ambayo mnatoa kwa watoto hao ambao tunaona wa aina tofauti tofauti, ambao wana vipaji tu, yani waishaonekana kama wanaweza kufanya kitu fulani, au mnaweza mkamsaidia mtu yoyote ambaye asiokuwa na kipaji au na ndoto kama hiyo?
Tunaweza kumsaidia mtoto yoyote ambaye anapenda kufanya michezo. Changamoto ambayo watoto wanakutana nayo kwanza ni wazazi. Yes, utakuta mtoto anapenda kushiriki michezo lakini mzazi hapendi. Mwingine mzazi anapenda kushiriki lakini mtoto hapendi. Ila changamoto kubwa tunakutana nayo inakuwa ni vice versa. Mtoto anatamani kuja kwenye michezo lakini mzazi hampi nafasi mtoto ya kushiriki michezo.
Hampa nafasi.
Kwa hiyo sisi tunawasaidia watoto wa aina yoyote ambaye ataonyesha ana uhitaji hata kama ana uwezo wa kucheza, lakini tunajitahidi kumweza kumfikisha afikishe ndoto zake.
Sawa, unawaambia nini au wazazi ambao wananyima au kuwapa muda watoto kufanya mazoezi?
Wazazi wajaribu kubadilisha mindset na wabadilishe mitazamo ambayo wako nayo, kwa maana sasa hivi tumekuwa kwamba mtoto akienda kwenye michezo anakwenda kucheza kama unavyosema michezo, kwamba anaenda kucheza hakuna kinachotokea. Nataka niwashauri wazazi wawaruhusu watoto waje kushiriki michezo, kwa sababu michezo siku hizi imekuwa ni fursa kubwa na imekuwa ni ajira. Niweze kukazia kwamba hao unaosema wanakwenda kusoma Uganda wametoka kwenye mchezo huu na wametoka kwenye kituo hiki cha Go for Goals Sports Center. Lakini pia tumeshirikiana na wenzetu wanaoitwa Play Handball. Hawa ni watu wakubwa sana, nao wamekuwa tukishirikiana nao mara kwa mara na wamekuwa wakitusupport katika kuendeleza hii michezo hasa kwenye level za shule za msingi pamoja na sekondari.
Tunashukuru sana.
Asanteni, karibuni sana, nawapenda sana Miujiza TV.
Tunakupenda sisi pia.
Sawa, hongera sana.
Nawashukuru sana.
Asante. Na mtazamaji, umetoka kusikia.
Okay.
Huyu ndio anaitwa Uncle Moshi ambaye tumetoka kuzungumza naye hapa.
Ndio.
Vijana wengi hapo awali uliwasikia walikuwa wanamtaja, wanatamani kuwa kama yeye.
Kama Uncle Moshi. Na mimi na wewe wanataka kuwa kama Uncle Moshi au unasemaje?
Niambie. Sasa huyu ni mtu ambaye mwanzilishi wa hichi kitu kinaitwa Go for Goal Sports Center, ambapo leo tuko kwenye viwanja vya Kongowe hapa, wanafanya mazoezi, wanafanya michezo hii ya mpira wa mikono, lakini hajasema mpira wa mikono peke yake. Kuna michezo kama minne hivi ambayo ameitaja hapa. Sasa kama wewe ni mzazi ambaye unatufuatilia, unatamani mtoto wako aje afikishe kile ambacho yeye anakitamani, umlete hapa, ni sehemu sahihi. Lakini wanafundishwa vitu vingi mbali na kucheza, kuwa na nidhamu, kuwa na upendo na kuwa na mambo mbalimbali ambayo yeye atamjenga kama mtoto.
Ndio.
Na wewe pia kama sio mtoto, ni kijana ambaye unatufuatilia, pia unaweza kujoin na Go for Goal Sports Center. Ni mahala sahihi pa wewe kuweza kutimiza ndoto ambayo unaihitaji. Balkisi, unawaambia nini watazamaji, neno la mwisho tuweze kuagana nao?
Yaani watazamaji, nataka tu kuambia kitu kimoja na kusisitiza kitu kimoja. Wewe kama mzazi au mtu yeyote ambao unaishi nyumbani, basi mimi napenda kukuhusia kitu kimoja. Washawishi watoto waweze kucheza michezo, kwa sababu michezo inaleta faida nyingi mbalimbali, kama alivyosema, kuna kuheshimu, kuna kupendana, inajenga lakini afya na vitu vingine mbalimbali. Basi wewe mzazi na mtu mwingine ambaye unaishi na mtoto, jaribu kumweka sawa mtoto wako, muweze kumshauri, kuweza kumweka katika mazingira ambayo anaweza akawa na ndoto zake kama walivyosema watu wengine. Basi usisahau kushare, kulike, subscribe channel yetu ya Miujiza TV sambamba katika mitandao ya kijamii. Basi sisi hatuna la ziada, tuseme tu kwa heri, tutakutana siku nyingine.
Wanakwambiaga mambo ni kemchum paratiki, yani jalahi jalahi. Hili gurudumu la Miujiza Online TV. Asante na kwaheri.
Subscribe Miujiza TV.